Tabiani dini yako ndugu
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na siku zinazidi kupungua, kwa sababu ni siku ambazo kama ni chache za kuhesabika, kama alivyotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat. Ni kuna umuhimu mkubwa tujikaze katika kufanya ibada, na miongoni mwa tambihi fupi ambayo kwamba tungependa kuielezea ni kadhia ya kisimamo cha usiku. Hadithi ambayo ni maarufu iliyopokewa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha, anatufahamisha, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote ambaye kwamba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan atasimama, maana kisimamo cha usiku, ikiwemo tarawih na baada ya tarawih, lakini kuwe na sharti kuwa mtu huyu amesimama kisimamo cha usiku imanan, hali ya kuwa na imani, wahtisaban, na kutarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo malipo yake ni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hivyo hii ni faida adhimu kwa kila mmoja ambaye kwamba atakayesimama usiku au kisimamo cha usiku. Hii ni bishara njema, lakini kuna umuhimu pia tufahamu kadhia ya kisimamo cha usiku, na ikiwa tutafahamu ufahamu ulio sahihi, basi tutakupata thawabu au malipo ambayo kwamba ni mengi sana. Katika kadhia hii hii ya kisimamo cha usiku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, man qama ma'a al-imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anafundisha sema, man qama ma'a al-imam, yeyote ambaye kwamba atakayesimama pamoja na imamu. Wewe ukaamua kuswali tarawih pamoja na imamu, lakini wewe hukutoka wala hukuacha katikati, hata yansarif, mpaka imamu manake aondoke au mpaka imamu amalize, basi ujue kuwa thawabu zinakuwa ni nyingi. Kutiba lahu qiyamu laila, mtu huyu anaandikiwa kuwa amesimama kisimamo cha usiku. Maanake usiku mzima wewe uko katika qiyamu, maanake unaswali, umesimama kisimamo cha usiku. Na hadithi hii inapatikana katika Sahih At-Tirmidhi, hadithi ya 806. Kwa hivyo kuna umuhimu tusiondoke kabla imamu hajamaliza, na hii ndio faida ya al-ittiba, kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukifuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutapata baraka na pia tutapata fadhila nyingi kwa kufuata yale mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, kwa kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaandikiwa wewe umesimama usiku mzima kuwa wewe unaswali. Kwa hivyo utakuta baadhi yetu ikifika wakati wa kuswali ya imamu anataka kuswali witri, watu wanaondoka, wenye kukaa kule nyuma wanakaa nyuma msikiti, ama wanaondoka na kwenda majumbani. Kwa hivyo wamekuwa wamekosa hizi fadhila za kutiba lahu qiyamu laila, na wanaondoka kwa madai kuwa wataamka usiku labda kuswali, na unakuta mara nyingi pia watu hawaamki. Kwa hivyo ashaitan yuwaswisu alaina, sheitani anatutilia wasiwasi, anakuambia kuwa bana, usiswali wewe witri, utaamka usiku. Kwa hivyo ni mahesabu ambayo kwamba si mazuri. Kwa hivyo la msingi ni kuwa mtu aswali na imamu mpaka amalize. Kwa hivyo ni muhimu upate fadhila za kusimama usiku mzima kwa kukaa na imamu mpaka mwisho, mpaka amalize maana kiwitri. Na suala linakuja, watu wengine labda huondoka kwa kuwa yeye anasema kuwa ataamka tena usiku. Iwapo utataka kuswali tena usiku, unaweza kuendelea kuswali na huwajibiki maanake kuswali witri mara nyingine, kwa sababu la witrani fi laila, hakuna witri mbili maanake katika usiku mmoja. Kwa hivyo isikuzuie wewe kuswali pamoja na imamu kupata fadhila za qiyamu laila kwa madai kuwa utaamka usiku. Bado unaweza kuamka na ukaendelea kuswali, lakini huwajibiki ama hutakikani kuswali Witri nyingine. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hiyo ni sifa mbovu itakupa ghururi, bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.